Cha kombe la dunia mmekiona? Eh? Aya jamani, tunaanzia wapi? Ah, we hamna X factor. Unakuwaje na mchezaji X factor wewe? Yaani uache kusajili kote huko uanze kuwa na mchezaji anaitwa X factor kweli? Haya. Tunaendelea. Ndugu zangu, habarini za saizi, na wasalimu kwa jina la TRA United Sports Club, na wote tunasema kodi yetu maendeleo yetu. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekuwa na afya njema na tumekuwa na wakati mzuri tangu tumeanza maandalizi katika msimu 2026-27. Lakini pia niliwamisi sana ndugu zangu wanahabari kwa sababu msimu uliopita mlitupa sapoti kubwa. Sapoti kubwa, sema tu ndio hivyo, bahati mbaya hatuendi kushiriki mataifa. Tumemaliza nafasi ya 5. Lakini na mimi tungeshiriki mataifa, mimi ningekuwa tunakodia ndege, waandishi wote tunaondoka nao, tunakwenda kupambania michuano ya kimataifa. Lakini kwa sababu tunajua msimu huu tutakamilisha malengo, msijali, tutapanda ndege pamoja, sio mnaenda mnasafiri na basi. Tukienda kushiriki michuano ya kimataifa TRA tunaondoka pamoja na ndege moja. Kwa hiyo kesho sasa tunakwenda kwenye ile mechi nyingine, kwenye burudani ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mapato, pira mashine EFD, pira miaka 30 ya TRA. Tumekuwa na maandalizi mazuri katika pre-season na tumecheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania. Na muda wote nilikuwa nazungumza nasema kwamba TRA United Sports Club ndio timu pekee ambayo imefanya usajili wa wachezaji wenye quality ya kombe la dunia. Nafikiri watu wote tulikuwa tunatazama wachezaji ambao waliitwa kwenye mataifa yao kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo ile krimu ambayo mlikuwa mnaiona sasa hivi ndio imehamia katika timu ya TRA. Wale ambao walifanikiwa kuitazama TRA katika mechi iliyopita dhidi ya JKT, kila mtu ameona. Wamemuona Messi, wamemuona Mbappe, wamemuona Ronaldo, wamemuona kina Ashrafu Hakimi, wamewaona wachezaji wazuri wengi bora ambao tulikuwa tunawashuhudia kwenye kombe la dunia. Sasa kesho tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Azam FC. Tunakwenda kunywa supu ya mbwa ikiwa bado ya moto. Mimi mhehe kule kwetu Iringa, nikimwambia babu yangu mzee Mwagala wakati huo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ninataka kunywa supu, alikuwa ananichinjia kambwa. Anatengeneza supu ya moto, unaika pilipili, ndimu, afu unajua Iringa kuna baridi na ulanzi unakunywa, unahisi kweli umekunywa. Kwa hiyo kwa nini nasema mechi ya kesho ni kama supu ya moto? Ni kwa sababu mechi iliyopita katika msimu uliopita Azam FC walikuja Arusha, tuliwafunga magoli 4-1. Kwa hiyo ile kitu, kile kumbukumbu tunazo, na ndio maana umeona hapa hata Ashimuibu hajaja, kwa sababu anajua atakuja hapa atazungumza nini, na anajua kabisa kwamba kesho kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo sisi maandalizi tumekamilisha kwa 100%. Wachezaji wetu wako vizuri, wana hari, wana moral, na malengo yetu sisi msimu huu ni kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumeanza mechi ya kwanza na JKT tumetoa sare, lakini mechi ya kesho timu bora tena hasa tena hususani ambayo ina kikosi cha kombe la dunia haiwezi katoa sare mara mbili. Mechi ya kesho sisi tunaenda kwa ajili ya kupata alama 3, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji wa TRA hauwezi kufananisha na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Yaani sisi leo ukituambia kwamba katika timu ambazo zimefanya sajili, role model wetu hapa labda wa timu ipi tunaweza tukakutana nayo au tunaweza tukajilinganisha, hakuna hata moja. Badala yake timu hizo nyingine ndo zinaweza zikasema kwamba kwenye wale wachezaji wa TRA pale, hivi sisi tuna uwezo wa kusajili mchezaji ambaye anacheza katika timu ya TRA. Kwa hiyo ile burudani sasa ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu, ligi imeshaanza. Burudani pekee msimu huu unakwenda kuipata katika timu ya TRA. Na unaanza kuipatia kuanzia lini? Tunakwenda kuendelea pale ambapo tuliishia mechi dhidi ya JKT. Na katika kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba Azam FC tulivyowafunga kule Arusha walijitetea sana. Kwa hiyo sasa tunataka ule utetezi wao, hatutaji tukiwafunga kesho wajitetee kama walivyojitetea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nawaambia Azam wahakikishe wanafanya maandalizi yao vizuri. Yaani wamwambie daktari aanze kupima mchezaji mmoja mmoja, nani ana malaria, nani anaumwa tumbo, nani ana hiki, nani ana kile, ili kesho tutakapokwenda kuwafunga wasije wakatuletea zile sababu ambazo Walizungumza wakati ule kwamba kulikuwa kuna baridi, kwamba si tuliumwa, sijui tulifanya hivi. Hapana. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia Azam FC, chonda chonda, fanyeni kila mnachokiona nyinyi kwenu kwamba mnapokwenda kukutana na TRA, kwa sababu ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo, kama una hofu na wachezaji wako uwezo wao ulivyo, utakwenda kujua wachezaji wako kipimo chao kizuri ni pale ambapo wanakwenda kukutana na TRA. Yaani wewe kama umecheza na timu nyingine ukaanza kujisifia kwamba una wachezaji wazuri bado, lakini ukikutana na TRA ndo unajua kabisa kwamba hapa tuna nafasi ya kuweza kujitutumua, tukasema kwamba sasa timu hii au timu yetu sisi imesajili vizuri, lakini ni mpaka ucheze na timu ya kikosi cha kombe la dunia. Karibuni kwa maswali.